Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi anazozifanya za kuwahudumia Watanzania. Lakini vile vile kakaangu Mwigulu Nchemba ni kushukuru pamoja na naibu waziri kwa kazi mnazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nizungumze kuhusu swala la kodi. Wenzangu wengi wamezungumza kuhusu ukusanyaji wa kodi, lakini yako mambo ya msingi ambayo kama wizara wanatakiwa wayaone na wayaangalie kwa mapana na marefu. Na naweza nikatoa mfano mmoja. Leo kontena linatolewa bandarini, na likishatolewa bandarini chaji zote zinafanyika mle ndani, lakini makontena yale yakishaingia Kariakoo, wakati yanateremshwa, utakuta kuna askari zaidi ya 30 wanazunguka kwenye yale makontena, na maaskari wale kuondoka kwake kwenye ile kontena lazima kuwepo na utamaduni wowote ambao wao wanaufikiria na ndio unatendeka. Sasa ni nini ambacho nataka kukiongelea Mheshimiwa Mwenyekiti? Kama kontena linatoka bandarini likiwa limelipiwa kodi stahiki zote na linaenda maeneo ya Kariakoo kushusha, hakuna tena haja ya mfanyabiashara yule aende akatoe rushwa wakati anateremsha lile kontena. Kwa hiyo haya mambo ndio wanayozungumza wabunge humu ndani, ukwepaji wa kodi ni mkubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuzungumza mradi wa maji kule kwangu wa Ruvuma, na hili mimi nazungumza kwa masikitiko makubwa sana. Mradi huu wa Ruvuma ambao unakwenda kuwasaidia wananchi wa Mtwara na pembezoni mpaka kufika Lindi. Mradi huu tayari benki ya ADB ilishaweka token kwenye miradi yake zaidi ya dola 160, wako tayari kuinjinia huu mradi ufanye kazi. Lakini iko kampuni ya China Railways International Group na wao waliweka dola 180 milioni. Sasa sijui uzito uko wapi, shida iko wapi, wakati Mheshimiwa Rais amefika mahala sasa ametanua wigo na amempa mamlaka Mheshimiwa Waziri wetu kwamba sasa waziri amsaidie rais. Tunaingia 2025, wananchi wa Mtwara hawana maji salama, lakini wako watu ambao wanawezekana wakatusaidia kutuletea maji. Tuambieni Mheshimiwa Waziri, ukija hapa uje na majibu, kigugumizi kiko wapi? Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwigulu mimi ni mdogo wangu na si vyema sana nikazungumza hapo kwa ukali sana na ni msikivu sana. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, kwa hili nisaidie kaka yako, na kuomba sana Mheshimiwa Mwigulu, haujawahi kufeli kwenye jambo lolote ambalo una engineer. Sasa kama kaka yako unanifanyia hivi mpaka napiga kelele hapa, kwa kweli ni vitu ambavyo si vizuri sana mimi nianze kupiga kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kampuni ya Alliance inaleta magari aina ya Tata. Kampuni hii mwenyekiti, imekuwa ni kampuni ya kudhulumu Watanzania toka imefika nchi hii, na ninazungumza humu ndani kukiwa ndani ya bunge hili, kabla wabunge hawajaja kuwa wabunge humu, wahanga wako zaidi ya 30. Kampuni ile unakwenda kukopa hela benki, unakwenda kukopa na wewe gari, unaacha pale milioni 70, unapewa gari ya milioni 130. Unaposhindwa kulipa takriban zimebakia labda milioni 5 au milioni 6, gari zile zinanyang'anywa. Na Mheshimiwa Waziri anajua, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa tunaleta kampuni, lengo letu kubwa kwamba kuwasaidia Watanzania, lakini kampuni hii haiwasaidii Watanzania. Leo tukipiga palapanda hapa tuwaite Watanzania waliodhulumiwa na kampuni hile, ni hatari sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa serikali tunayo, ni shauri serikali sasa, amkeni. Hawa wenzetu tayari wamefika mahala wamewadhulumu Watanzania zaidi ya 80%. Kwa kweli swala hili halikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nimezungumza hapa kuhusu madai ya vijana wetu na wazee wetu ambao wa jimbo la Mtwara mjini Za fedha za kampuni ya Pride. Deni hili ni deni la muda mrefu, kaka yangu Mwigulu analifahamu sana, zaidi ya milioni 500. Leo hii wale wananchi ambao wanaidai Pride, wengi wao ukiwaona wameshauziwa nyumba zao, hawana kwa kwenda. Lakini serikali kila nikiingia humu ndani bungeni naambiwa kesho, kesho kutwa utapata majibu na majibu yako ndalipo kulipwa fedha. Sasa mimi nataka Mheshimiwa Mwigulu atakapoingia hapa anieleze kwamba bwana, wale wananchi wangu ambao wanadai fedha za Pride zaidi ya milioni 500 lini wanakuja kuwalipa wale wa Tanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu zilikuwa ni 5 na mimi nimezitumia dakika 5 na nusu. Naunga mkono hoja.